And the only option, because Kenya's future has never been given, it has always been
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter, na aliyekuwa Chief Justice David Maraga ameweza kuzungumzia vijana akisema ya kwamba uongozi katika taifa la Kenya haupeanwi, ila uongozi unanyakuliwa kwa nguvu, na akaweza kuhimiza vijana ya kwamba vijana hawafai tu kuwa wanasikizwa wakati wameenda barabarani kufanya maandamano na hali kadhalika, lakini kunafaa kukuwe na systems ambazo zinasaidia vijana bila ati ya kwamba lazima vijana waandamane ndiposa wasikizwe. David Maraga anasema hilo ni jambo ambalo halifai kukua katika taifa la Kenya. Na kingine David Maraga amekisema ni ya kwamba tatizo ambalo lina affect nchi ya Kenya ama wananchi wa Kenya ni kwamba kuna systems ambazo wale ambao wako ndani ya hizo system wameingia kwenye system badala ya kuwasaidia wananchi, wanatumia zile system kujifaidisha, kuweka kitu mfukoni, kuweza kujitajirisha na hali kadhalika. Na basically hayo ndio mambo ambayo David Maraga, former Chief Justice, ameweza kuyazungumzia ya kwamba ikiwa tu system inaweza ambayo inafaa kufanyia wananchi kazi itawafanyia wananchi kazi, basi mpenzi mtazamaji, wananchi watakuwa na maisha ambayo yako sawa. Tutumie mfano, mpenzi mtazamaji, wa system ya security. Unapata kuna watu ambao wana uwezo wa kutumia zile system za security kuweza kuwaharass wale ambao pengine wanasimama kinyume ama wana maoni tofauti na wao. Mpenzi mtazamaji, pengine zile financial institutions ambazo ni system ambazo zinafaa kuwasaidia wananchi. David Maraga basically anasema ya kwamba zile system zinafaa kuserve mwananchi, zinafaa kuserve taifa la Kenya na si kuserve watu wachache, lakini wale ambao wako uongozini wanatumia zile system kuwafaidisha, kufaidisha jamii zao, kufaidisha marafiki zao, kufaidisha maeneo ambayo wanatoka peke yake na kusahau maeneo mengine. Na ndiposa mpenzi mtazamaji utaona ya kwamba viongozi fulani wanapokosa kuwa katika uongozi wanahisi ya kwamba jamii yao itatengwa, kwa sababu katika taifa la Kenya, mpenzi mtazamaji, viongozi wana imani na wanaelewa siri ambayo Chief Justice anaizungumzia ya kwamba wasipokuwa uongozini hawatafaidika, kwa sababu system ni kwamba system ambayo iko kwa sasa, unapokuwa uongozini ndipo tu utaweza kusaidika. Lakini swali linakuwa ni je, wale ambao hawana uwezo wa kuchaguliwa ama kuwa katika serikali kuu, mpenzi mtazamaji, na ndiposa tumekuwa tukizungumzia mambo ya devolution. Devolution ilikuja kuhakikisha kwamba pesa zinakuja kwenye county government ili kila county ifanye mambo yao, lakini utapata rais kwa mfano anapotembea pale kaunti ya Machakos anapigiwa makofi kwa sababu wananchi washajua. Hivi majuzi Gathoni Wamuchomba amesema wakati rais ametembea maeneo yetu tumeshiba, tumekula. Na inakuwa ni swali ambalo tunafaa tujiulize, mpenzi mtazamaji, je, rais anafaa kukuja kwa kaunti fulani ili maendeleo yafanyike, ama kunafaa kuwe na system ambayo ni devolution ambayo inafaa kufanyia mwananchi kazi, either ako ndani ya serikali kuu ama hayuko ndani ya serikali kuu? Mpenzi mtazamaji, kama sijakuwekea video hiyo ya David Maraga akizungumzia swala la vijana ya kwamba Kenya uongozi haupeanwi, inafaa munyakue, na system pia zinafaa kuwafanyia wananchi kazi na si nyinyi kujifanyia kazi. Mpenzi mtazamaji, mimi kukumbusha unatupiga support kwa kuchukua simu yako una dial star 802 hash, star 802 hash, account 845124, star 802 hash, account unaweka 845124, una subscribe, una comment, una share. Tupatane kwa the next video. Na mpenzi mtazamaji, nataka kwanza utazame David Maraga akisema ya kwamba shida ya Kenya ni system inafanyia watu wachache kazi. Pesa ambazo zinafaa kuingia kwa mifuko ya wananchi inaingia kwa wale ambao ni wachache, na ndiposa matatizo ya Kenya huenda hayataisha. Lakini akakumbusha vijana, chukueni kura, muhakikishe kwamba mnafanya mabadiliko, kwa sababu uongozi katika taifa la Kenya haupeanwi na uongozi katika taifa la Kenya bali unanyakuliwa. Kwa hivyo je, mpenzi mtazamaji, sijui kama tuko tayari kunyakua uongozi ama tunangoja kupewa kama vijana. Hiyo ni maoni ambayo utatuandikia pale, lakini mpenzi mtazamaji, wewe subscribe, comment, share na pia usisahau kuchukua simu yako una dial star 802 hash, account 845124, star 802 hash, account 845124, alafu tupatane kwa the next video, but usikose kwanza kusubscribe na pia kumsikiza David Maraga akisema uongozi wa Kenya system ndio shida. Shida Kenya iko sawa kabisa, lakini shida ni system. Mpenzi mtazamaji, je, ni shida ya system katika taifa la Kenya ama ni shida ya uongozi? Maoni yako pale kwa comment.
The system, according to the constitution, are supposed to serve the public, are supposed to serve everybody. But the unfortunate thing is that some regimes use the systems to serve them instead of serving the country. When you use a system to meet your ends, it means you have no interest of the state or the... We have, as a country for many years, only listened to the youth when they protest. That's not the way it should be. That is not the constitutional design. We should not be listening to our young people only through protests.